Wewe nani anakubwa ndio hii?
Kamera hujanipiga picha bana.
Nani hajapata?
Anybody? Wewe.
Majuu itakuwa imesoti before uende ila.
Maingi. Maingi.
Yeah?
Maingi kidogo. Oh, sawa. Pole pole pole.
Sasa sisi ndio tutawakilisha huko.
Na kuziba.
Okay, style ya majuu.
Oya, muangalie bagi msiekewe bagi.
Hakuna bangi hapo.
Hatutaki nduta tena hapa. Sikia maneno.
Sasa mtu niambie bye, sina mtu wa kuniambia bye.
Ukipanda ndege.
Ipo siku.
Panda ndege sasa.
Next time
Tunangoja next time. Hii si ya kubeba watu. Hii ya government wewe tunaona.
Unajua aliona kainje 90 days si mchezo.
Sijui nikuwe emotional.
90 days utakuwa unakula nini?
Atolewe tu sema. Hakuna kitu mbaya kama
Watapotea.
Sasa maybe hawezi fika.
Wale kwa mfuko usiwekelewe.
Nakaa
Kazi majuu, kazi majuu, kazi majuu. CSA, CSA.
Sisi
Kama
wazazi na guardians tumesindikiza watu, gari inarudi. Driver amesema anaitwa mahali. So salimia mtu kimbia kwa gari kama una fare.
If you have a guardian, Edu.
Enda pale, unaona ile choo?
Hata huyu mzee hapo hapo. Wewe, CSE, Jamali eh. Oya,
Sasa na sisi tunataka hizi manini, tunataka watu wakae white. We want angels.
We want angels. Sasa hizi sati hapa ndio zinafanya.
Aya, kwa majina naitwa Ruben Reina Wahome aka Marangi. Nimetoka mji wa Nanyuki. I'm from Laikipia and I'm one of the finest. Juu ndio unaona nimepatikana hapa. So hawa watu wote unaona hapa ni watu wenye walikuwa kwa hii program ya CS Alfred Mutua yenye inaitwa Kazi Majuu, na wengi wao as mimi walinichagua kama chairman wao, na wengi wao kuna wenye wanaenda Iraq, Kuna wenye wanaenda Qatar, kuna wenye wanaenda Russia, kuna wenye wanaenda Serbia na kuna wenye wanaenda Dubai. So hao watu, hii timu yote unaona hapa wanaenda hapo. So Kenya, ningetaka kuambia Wakenya, tuache siasa mingi na tuangalie matokeo. Ile muti inanga matunda ndio watu urusha mawe. So mi naona kazi yenye CS Mutua na our beloved president, President Ruto amefanya ni kazi ya thamana sana. Walisema na wakapromise watatafutia youths makazi more than 250 people, eh? Na tumeona already hii ni group kama ya 10 inaenda, tumeona wameweza kupeleka watu more than 1000 people. So we are telling Kenyans, as their chairman, mi nataka kuambia Senator Orwoba, please tuache gambling. Kama unataka kusimama kiti Kisii, please enda Kisii, hapa ni Nairobi. Na watu wametoka Laikipia, wengine wametoka Nakuru, wengine wametoka hata huko kwako inaitwaje
Mombasa.
Bombasi, Kisii, wako hapa. Kwa hivyo wacha kuharibia watu CV na wacha kuharibia CS Mutua CV na wacha kuharibia serikali ya Kenya CV. Watu wakiona hii mambo nje venye tunapigana Kenya, hakuna kazi majuu ati ni scam, wana feel vibaya wakijua wametupatia offer letters, wameproduce visas, wameproduce kila kitu twende, alafu na wewe unapeleka mjadala pale Senate ati hii ni scam. This is not scam. This is real. Na heko sana bwana CS, kazi yako ni mzuri. Tena nirudi kwa agencies, nirudi kwa agent kama Malo. Malo, mumefanya kazi ya maana sana. Si agency mingi wanafanya kazi kama hii, na wale walikuwa wanafikiria hii kitu si mzuri waka withdraw, mliwarudishia pesa. Hakuna agency hurudisha pesa Kenya, na tumefurahi. Heko sana Madam Nasra, ile kazi umefanya ni kazi ya maana. Second, I go to Festus. Festus wa Global Face, umesaidia sana na ukachipi na ukasaidia hii process ikuwe mzuri. Kwa hivyo nasema nikiwa hapa, Malo na Global Face, you guys are good. Na kama Blue Wave, Monisa, all those agencies wenye walikuwa contracted by the government kufanikisha hii process, tunawashukuru sana na muendelee hivyo hivyo. Na wale maagency munakoni watu, tumewaomba siku zenu ni chache sana. Kwa hivyo kama ulikuwa umeiba mtu, rudisha pesa. Hawa waibi pesa, hawa Malo waibi pesa, ama Global Face waibi pesa, tunajua process imefanikisha. Saizi tuko JKIA, ni kuenda tunaenda majuu. Kwa hivyo heko sana na tumeshukuru sana.
Asante.
Asante.
Yaani hii kitu itakuwa ukweli?
Jina naitwa Edwin, ndio nasafiri leo. So hii kitu ni legit.
Asisonge, unaweza kaa tu hapo chini bro, kwenye tu ulikuwa na utulie hapo.
Wewe nataka useme
Hii kitu ni legit.
na uanze na jina. Ngoja.
Okay, anza tena, anza tena bro.
Na nasafiri leo na hii kitu nawaambia wasee, hii kitu ni legit. Si unaona tu wasee wanaenda. Na mimi ile kitu ningeambia politician aswa Orwoba, mimi ndio wa kwanza ali approach, na najua niko na messages PA wake. So ile tu kitu iko, waache siasa, watu wanaenda. Unajua kuharibiana jina si kitu mzuri. Juu Orwoba anataka kuwa MP Steve basi. So kuna venye walicheza cheza, unajua kwanza yeye ndiye hata anafaa kushika. Juu zile vitu amecheza zote tunajua. So huwezi leta watu. Sisi wakati tulikuwa tunachukuliwa interview huko KICC,
Songea mbele, usisonge sana.
hapo KICC na Kabete, Orwoba alileta mabasi, watu wengi sana walikuwa wanaleta sijui kutoka Kisii ati ndiye akuje kuchukuliwa. Akaenda huko Ushago akatengeneza posters. Mimi mwenyewe personally ni Mkisii, lakini si Mkisii wa huko Ushago, ni wa Nairobi. So ile tu kitu mimi nasema, Tuache kuharibiana jina.
Unaweza
Na Orwoba, achana na hii mambo. Na kama wewe unataka kuwa senator ama unataka kuwa MP, enda pigana huko Kisii. Wachana mambo ya Nairobi. Na kitu ya kwanza Orwoba wewe si Mkisii, wewe ni Mgana. Unajua, enda Ghana, ng'ang'ana mambo yako na huko Ghana, sisi tuachane na sisi. Na kazi watu wanaenda, na hii kitu ni legit, na tuache kuharibiana majina. Mi personally, mi ndio ulini approach, ukatuma PA wako. So in case kama hata hapo Senate mkitaka evidence yangu mimi naweza tuma. Mnaweza ni call pacho. So then nipeane evidence, nipeane mpaka huyo PA yake venye alikuwa ananiongelesha, kila kitu yenye amefanya, audios, everything. So Orwoba anataka kuwa MP na anataka kuwa MP na agency, na yeye mwenyewe ni kama ni agency. Kwanza yeye alitutusi, nadhani kama audio zimepeana, yeye alitutusi akatuambia kama hatutaki hiyo kazi tuachane nayo, sio alituambia aje. So hatujui yeye ni agency, yeye ni MP, hatuelewi pande yake yenye hapo. So otherwise wase wanaenda. Na msisahau kuna kijana anaitwa Mose PA. Ni PA ama ni nini?
Ni CPA, ni yeye ni msaidizi huko, ni project manager.
Yeye ni msee. Ni project manager.
Moses Mbithi Mutua.
Moses Mbidi, kijana mdogo kama mimi.
Kijana mdogo, kijana smart, amefanya kazi mzuri sana na amewezesha.
Kijana mdogo kama mimi. Huyo kijana tumeenda hapo kwa CS, tumesaidiana na yeye, tumeingia nyumba ya CS, tumesaidiana na yeye, tumempea shida zetu. Hawa watu wote unaona hivi tumefanya kupeana hizo documents kwa hiyo kwa CS, tunashinda tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Na kupata visa ya Iraq by the way si rahisi. Mtu asiwahi kudanganya tena anakupeleka Iraq ama anakupeleka country nyingine. Kupata visa ya Iraq kama hii ni government na inasumbuliwa hivi kupata visa ya Iraq, na wewe mtu binafsi ama agent huwezi pata rahisi. So ile tu kitu mimi nasema, wakuu, watu wanaenda na tunawaombea mbaki salama. Sisi tukienda huko tutakuwa maambassadors wa Kenya na tutawaelezea, tutawa-update venye kunaenda huko, hata mahali tutafika, mahali tutafikia, tutaendelea kuupdate kama Wakenya. So mi nawaombea tu mazuri, mbaki salama, na nyinyi pia muendelee kuwa maambassador wa Kenya.
Sawa, unaweza tuambia, uanze na kutuambia in a brief way, unaenda country gani na ni kazi gani na unaona itabadilisha maisha yako aje? Na huku Kenya labda ulikuwa umejaribu kutafuta kazi ukakosa. Sawa.
Huko Kenya hakuna kazi.
Ebu
Nijaribu kutafuta kazi. So bahati yangu haiko Kenya.
Bahati yako iko Kenya.
Naenda Iraq as a supervisor. So naenda kuangalia watu wenzangu hao wako hapa. So na ni Mungu, tuseme ni Mungu amefanya hiyo job. So si eti kuna watu walikuwa wanakosa wenye wanafaa kupewa hiyo job. Juu mostly wenye nimesikia wamepewa hiyo kazi supervisors ni Wahindi. So I'm only a Kenyan. Mimi ndio naenda kupewa hiyo kazi. So nashukuru sana serikali, nashukuru sana CS.
Unaona itabadilisha maisha yako vipi?
Maisha yangu obviously itabadilika juu venye nitarudi Kenya sitakuwa the same. Hizi 5 months kitu kama hiyo sitakuwa the same.
Utanunua, sema utanunua Mercedes, kwa nini unakataa kusema?
Hata Mercedes nitatembea nayo. Kila kitu nitatembea nayo.
Sawa, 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 asante.
So it's God.
Asante.
Aya, huyu ni huyu ataongea Kikisii ni kwa kina Kiswahili.
Tunaweza pata mwingine? Kikisii sidhani kuna nini. Kiswahili ndio tunataka.
Aha. Aya, huyu ni kwa Kisii Bombasi, kwa kina Senator Orwoba.
Sawa. Anza kwa jina utuambie kama umefurahia siku ya leo na unaenda wapi.
Kwa majina naitwa Meshaki Rora Moranga, natoka kaunti ya Kisii. Mimi kwanza kabisa nimefurahi siku ya leo, ni siku ambayo nimengoja sana. Haijakuwa rahisi tangu tuanze hii safari. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10. So kungoja kutoka mwezi wa 10 imekuwa muda mrefu sana. Umekuwa ukikuja unaambiwa enda ngoja tulia. Unarudi unafanya ka process kadogo unarudi. So mi nimefurahi at long last hii maneno imeiva. Kitu ningefanya, wacha kwanza nirudishe shukrani zangu kwa CS Alfred Mutua kwa ile kazi ambayo ameng'ang'ana nayo, ameshughulika nayo kuhakikisha vijana wamepata kazi.
Kama mimi niliona ilikuwa kazi ngumu sana, na nilisema wacha tu nijaribu kwa hii, sijai jaribu. Hii passport yangu ni mpya kabisa, na roho iliniambia enda tu round hii jaribu. So hakika Mungu ametenda na ameweza. So kitu ningesema, ningerudi kwa Senator Orwoba, hii kazi si rahisi. Hii kazi ukiona imeshinda serikali, imechukua muda yote, hata tukikupea iwezi. So achana na hii kazi, wacha kila mtu afanye kazi yake. Rudi kwa siasa, ng'ang'ana na siasa huko. Sasa hivi tunajua kura siko karibu. Rudi ground pale nyumbani, tafuta siasa, ongeleza wamama, ongeleza wazee. Kura zimefika. At least uone kama utapata. Najua labda unataka kiti ya sijui ni governor, sijui ni MP, whichever. Rudi huko jaribu bahati yako. Vile tuko hapa tunajaribu bahati na hakika ndio hii sasa. Mimi niko na furaha leo hii naenda. Ndege inakuja saa hii, saa hii nangoja masaa tu. Ni masaa kidogo sana. Na niko na hakika maisha yangu itabadilika. Sitakuwa vile nilikuwa. At least naona nikienda familia yangu itafurahia, wazazi pia watafurahia, na mimi pia nitafurahia. Juu maisha imekuwa ngumu. Haijakuwa ngumu kwangu peke yangu na ni kwa kila mtu. So ni kujitolea na kujituma. Ningeomba vijana wajitume. Leo hii tunaenda watu kama karibu watu 70. Na niko na hakika wale wako nyuma yangu wanakuja. Hii kitu ni patience peke yake. Wewe vumilia tu, kuja tu hii tu afanya kitu tunafanya, rudi kazi yako. Usiende kukaa tunangojea. Ukingojea ndio maana utalalamika. Sasa we ng'ang'ana tu na kazi yako. Ngojea, ukiambiwa simu kuja Nairobi fanya maneno ama kuja kwa ofisi kuja. Ni hivyo tu. Sina mengine mengi, mimi nimefurahia.
Na kazi unaenda gani labda?
Nimefurahi sana sana. Okay, mimi naenda nchi ya Iraq na naenda kufanya kazi under construction department. Hiyo ndio kazi yangu naenda. Mimi napenda ujenzi. Mimi ni fundi. Na labda nikirudi mwenye ataniona ataniita kazi. Mimi ni fundi. Mambo ya internal fittings niko sawa. Mambo ya ceiling niko sawa. Wacha tuende pale kwanza ndio turudi tufanye nyumbani. Wacha tumalizane na huko kwanza.
Asante. Asante. Umeongea, anza kwa jina.
Kwa majina naitwa Zabron from Kisii County. Naenda Iraq. Naenda as a construction helper. Yeah.
Unaweza wacha tu wakae hapo.
Anze tena.
Okay.
Anza tena.
Msimdistract akiongea.
Okay.
Kwa tunataka hii jina ionekane.
Naitwa Zabron from Kisii County. Naenda Iraq as construction helper. We have been waiting for this process for so long and finally tumeappreciate imefika na Mungu ametuonekania. Kwa wale walikuwa wanaona kama ni ujanja, sasa wameamini. Hapa kwanza tuko JKIA live, wameamini tunaenda. In the next 1 to 2 hours we are boarding an aeroplane na tunaenda. Tunataka kusema our agencies tunawashukuru sana na muendelee na moyo huo huo, na wale wenye wamebaki muwashike mkono muwalete. To our CS Alfred Mutua, we give much thanks to you kwa sababu pia wewe umetushikilia mkono, umepigana hizi vita, lakini wale wanakupiga vita za kando kando ni za kupita. Hizi hapa penye tuko sasa hivi kila kitu iko shwari na tunashukuru pia.
Wale wanazidi kugoja, utawaambiaje?
Kwa wale wanazidi kungoja, guys, be patient, be patient, anawaambia be patient. This thing is real na itakuja kuwa through. Sasa hivi sisi vile tuko hivi tumengoja for some few months na sasa hivi imekuwa through. So what I can urge you guys, kwa wenye hawajapata visa ziko on the coming, just be patient and wait.
Unaenda kufanya labda kazi gani?
Naenda Iraq, naenda kufanya construction helper. Yeah. So nataka kuongea Kisii.
Okay, sawa. Sasa ongea Kikisii sasa.
Kwa majina naitwa Vincent Kebati Nyamira kutoka Kisii County. Mimi nimechaguliwa na serikali kwa hii project inaitwa Kazi Majuu. Niende kufanya, naenda kama electrician, naenda nchi ambayo inaitwa Iraq. Ningependa sana kushukuru viongozi ambao wamesimamia huu mpango ama hii program, na watu wengi sana wako wanaiamini, lakini kufikia saizi mahali imefika, kusema ukweli, hii program ni ya ukweli. Okay, it will take time, lakini it will come to reality, inakuja kutimia, kwa sababu wao hawa si wenye wanapeana kazi, kazi inapeanwa na kampuni. Hawa kazi yao ni kurecruit na wanafanya kungojea kazi ikitokea Watu wanaendelea kuitwa wakienda. So sisi tumekuja hapa kama witnesses. Unapigiwa simu. The only thing we can say to our youth ambao walichaguliwa na hawajaenda, just try to be patient. Time yenu itafika na kila mtu akona time yake. Sasa kuna time ya wenye walitutangulia walienda, hii ni time yetu saa hii. Alafu kuna time ya wengine ambao hawajapata hiyo opportunity, lakini itafika. So wasikufe moyo, waendelee kuwa na matumaini na kila kitu kitakuwa sawa. Ningependa sana kushukuru sana CS Mutua kwa kuja na huu mpango, kwa sababu naona nia yake ni mzuri sana katika vijana wa Kenya. Tusaidie tuende kule tujisaidie na pia tusaidie Kenya, kwa sababu kutoka kule nje tunasaidia sisi kama youth, pia nchi yetu inafaidika kupitia sisi. Ni hayo, kwa hayo machache, asante sana na Mungu awabariki.
Asante.
Okay. Kike gusi asamereta.